Anza na malikia wa muziki wa injili nchini Tanzania, Bi Rose Muhando amefanyika baraka sana kwa wakazi wa Sumbawanga baada ya kuwasha moto wa injili na watu kufunguliwa kwa ukubwa sana. Yeye anayo furaha kuona watu wanatendewa kwa ukubwa kupitia huduma yake. Nimemtafuta Rose Muhando.
Jamani, kwanza ashukuriwe Mungu aliye hai, yeye ambaye kwa mkono wake anafanya mambo makubwa yasiyoweza kuelezeka. Ukweli, moto uliowaka Sumbawanga haijawahi kutokea. Mkutano ulikuwa mkubwa uwanja wa Mandela na watu walifurika, miujiza ilitendeka, tuliimba tukasifu Mungu, wingu likashuka, Mungu akajitukuza, akajitwalia utukufu mwenyewe. Sijui niseme nini zaidi ya kuona moyo wa Mungu umefurahi kwa kitu ambacho kilifanyika pale tu Sumbawanga. Wadau wangu wa mashabiki zangu, ndugu zangu, wale wote mnaoniombea na kunibeba kwa hali zote, kazi mnayoifanya katika ufalme wa Mungu sio bure. Bwana amefanya, na mjue kabisa mkiniombea Mungu anasikia na anatenda. Nawapenda sana, endeleeni kunibeba, niwe chombo cha sifa, niendelee kumletea Mungu heshima. Mimi nipungue, yeye aongezeke. Mimi nishuke, yeye ainuliwe.
Wow, asante sana Rose Muhando kwa taarifa hii. Wewe ushuke, yeye ainuliwe, Mungu Baba. I say, ni kauli ambayo ina uzito wa hali ya juu sana na tunatakiwa tunyenyekee kweli kweli. Hakika Mungu ameonekana Sumbawanga na bado sasa anaendelea kutembea katika mikoa tofauti tofauti na mataifa tofauti tofauti, na mambo mengi mazuri yanakuja kutoka kwa Rose Muhando.